Tumepokea wageni, sisi tumejaajaa hapa, na sisi tumesema leo ni leo, msemaye kesho ni huyu mama mjumbe wenu alipofika bunge, kwanza kazi yake ya kwanza ni kutafuta urafiki na rais wa Jamhuri ya Kenya. Alikosea ama aligonga ndipo? Namba 2, akatafuta marafiki bungeni. Ndio sababu tuko hapa leo kwa minajili ya urafiki ambaye ameiunda Kenya mzima. Ako sawa ama yuko sawa? Mheshimiwa wenu anajuana na wale mawaziri ambao wanaleta maendeleo kwa hii sehemu yenu ya Malindi. Ako sawa ama yuko sawa? Kwa hivyo leo tumekuja na viongozi wote ambao wako hapa kwa minajili ya kusaidia wakina mama. Kwa rais wetu alituahidi kwamba mambo ya mabarabara, mambo ya stima, mambo ya maji, mambo ya manyumba, mambo ya masoko, hiyo yeye kwa sababu ni mkubwa amalize. Alafu ile mambo aliahidi wa Kenya, mambo ya bottom up, mambo ya wakina mama bottom up, mambo ya vijana bottom up. Akatuambia nyinyi kama watu yangu ya mkono muende msaidiane na wakina mama. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa Malindi leo kwa minajili ya kuhakikisha kwamba pesa imeingia kwa mifuko ya wakina mama. Wamama oye! Mamama mko sawa? Mutaanza kazi au mtaanza kazi? Wamama ambaye tunawajua kwa sababu wanajua jinsi ya kulinda shilingi. Leo akipata 10,000, akipata 20,000, ile biashara yake alikuwa anaifanya ya shilingi 500 itainuka ama itainuka? Kwa hivyo wakina mama, tunataka kuambia nyinyi, tusimame na mjumbe wetu, tusimame na gavana wetu, tusimame na women rep yetu, tusimame na wale wote ambao wanasimama na nyinyi. Ikifika wakati wa kuomba kura, na sisi tumeshinda tukisema saa hii ni wakati ya kuchapa kazi, saa hii ni wakati ya kuleta maendeleo. Wale ambao wanazunguka wakichapa siasa, wakati ya siasa hijafika, na ikifika wananchi hao wote watajua wanasimama na nani. Kama ni wale ambao walikuja kuwasaidia wakati wa mchango, watasimama na hawa. Kama wale ambao waliwaletea masoko ya wakina mama, watasimama na hao. Kama wale ambao walileta mabarabara, mtasimama na hao. Wale ambao walileta porojo na stories na upusi yenye haisaidii mtu, mtasimama na hawa ama wale waliwaletea kazi? Ati wale walifanya nini? Na wale wa mastori, wale wa mastori wafanye nini? WAKWENDE wakifanya nini? Na nataka niseme hii nikimalizia. Sisi kama Wakenya tunaheshimu katiba ambayo imetupea nguvu ya uchaguzi kila baada ya mwaka 5. Wale ambao wanataka viti, kama ni kiti ya mjumbe, kama ni kiti ya MCA, kama ni ya governor, kama ni ya rais, kunayo mwaka 5 unakuja unaomba kura, ukipewa upewe, usipopewa potea. Kweli ama si kweli? Kuna kuwaga na shortcut. Kama wewe uko na shida na MCA yako, unaona labda ameanza kusubaa ama ameanza kusumbua, MCA huwezi toa na nguvu, huwezi toa na fujo, huwezi toa na vita. MCA unafanya ile kitu inaitwa recall. Kama gavana yako ama mjumbe yako amekusumbua, unatumia kipengele ya recall. Gavana unatumia kipengele ya impeach. Rais na nabu yake unatumia kipengele ya impeach. Hii wenye wanataka kutumia shortcut ya maandamano, ya fujo, ya vita, mnawaambia nini? Mnaambia WAKWENDE wakiendanga. Wewe tumia mbango, tumia kisheria. Kama uko na shida, tumia kisheria. Kuchoma mali ya raia, kuharibu mali ya raia, kuchoma police station.
Kupiganisha watu, kuleta ukabila, hiyo iwezi peleka Kenya yetu mbele. Kwa hivyo watu ya Malindi, mimi mwenyewe tu ni kusema ya kwamba rais mwenyewe ameleta maendeleo area hii yenu, na wakati ikifika ya kupiga kura, sisi tutaangalia yale yote ambaye rais alituletea. Wale ambao wamekuwa wakipiga siasa, wao walikuwa kitambo kwa serikali. Kuna mmoja alikuwa naibu ya rais, vice president, wakati ingine alileta nini hapa Malindi? Alileta kitu Malindi? Kuna mwingine pia alikuwa naibu wa rais juzi, alileta nini Malindi? Kuna mwingine alikuwa waziri, karibu mkubwa ya waziri wote, alileta nini Malindi? Kwa hivyo hii watu ya kuzunguka, wacha wazunguke na porojo. Ile kitu tunawaambia ni kwamba ikifika wakati wa kupiga kura, hawa watu ya Malindi watahesabu ni nini hii serikali ilituletea, ni nini hii serikali ilituletea, ni nini mjumbe alituletea, ni nini gavana alituletea. Na hiyo ndio takriban ya vitu ambaye tutaitumia kupigia kura serikali yetu. Kwa hivyo watu ya Malindi tunawapenda na tunasema lazima tubaki kama Wakenya. Hatutaki ukabila na hatutaki ile kizingizio watu wengine wanatuambia ati hii ni kabila ndogo, hii ni jamii ndogo, hii ni kura kidogo, kura kidogo, jamii ndogo, jamii kubwa. Sisi wote ni Wakenya. Sisi ni Wakenya ama sio Wakenya? Kwa hivyo lazima tulinde nchi yetu, tulinde demokrasia ambayo tumeipata, tufanye haki, tutende haki na Kenya ibaki kama nchi moja. Kwa hivyo nataka niseme rafiki yetu mbunge yenu, tuko na yeye, tunasaidiana na yeye, na tutarudi hapa kwa minajili ya vitu mbili. Tutarudi kwa vijana kwa sababu tunataka kuchangia vijana, na tutarudi hapa pia, mbunge yenu alikuwa amenialika tukuje pia tusaidie vijana wetu ambao wanaimba, waimbaji, vijana wa talanta, pia tutakuja kuwasaidia. Kwa hivyo mtatupokea siku hiyo. Asanteni, Mungu awabariki. Nimekuja pia na mchango yangu ya shilingi 100,000. Asante.
Wapi makofi ya Mheshimiwa Johana Ng'eno tafadhali? Sasa pesa imetosha.